Young Africans wanachukua ubingwa na kutangaza rasmi mabingwa ligi kuu Tanzania bara. Mbele yangu hapa nipo na mchungaji shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mchungaji, Yanga bingwa bwana.
Yanga hongera zao. Yanga walistahili kuwa bingwa kwa sababu walikuwa na timu bora, wamestahili kuwa mabingwa wa ligi kuu.
Ndio.
Yeah.
Uliona mchezo aina gani haswa siku hii ya leo dhidi ya Mtibwa?
Yanga kwanza kwa wanacheza huko na relax. Kulikuwa leo hamna cha kusema kwamba kuna ushindani. Ushindani ulikuwa kwamba Yanga walikuwa tu ni muda tu ufike and then wachukue ubingwa.
Ndio.
Yanga wamerelax, Yanga walikuwa na timu bora mwaka huu, wana mwalimu bora, wana uongozi thabiti. Yanga walistahili kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Ndio.
Yeah.
Inaumiza kama shabiki wa Simba?
Inaumiza kwa sababu sisi yale mambo yalikuwa sio ya mambo ya Yanga, ilikuwa ni mambo ya Simba. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, yamekuwa ni mambo ya Yanga Afrika. Yanga Afrika imefikia hatua sasa hivi ubingwa wa ligi kuu wanaona kitu cha kawaida. Wanatufunga wanavyotaka, wanachukua ubingwa wanavyotaka. Kwa kweli ni mambo ambayo sisi yanatusikitisha, ila hatuna jinsi.
Ndio.
Hii ndio inadhihirisha aina ya uongozi uliopo madarakani.
Ndio.
Ndio yale tulikuwa tunasema kwamba viongozi waliopo watupishe. Kwa sababu mimi mwenyewe nataka nigombee Simba. Niongoze Simba, Simba kama Simba. Na kuna watu wanasema kwamba wewe unaiongoza kwani wewe? Nikamwambia hivi, Simba Sports Club inaongozwa kwa mipango. Mipango ikiwepo na fedha itakuja. Pili ni kwamba viongozi walioko Simba hawana huruma na wanachama wao. Kuna wanachama wengine nasikia wameparalyze huko Unguja. Mwingine Songea huko nasikia wengine wamefariki. Maana Simba mwaka huu hatua iliyofikia ni kwamba inakatisha tamaa. Na hatuoni dalili zozote za kwamba mwaka kesho tunaweza kuwa na usajili bora. Usajili nahisi utakuwa ni ule ule tu. Hata kama utakuwepo utakuwa sio wa kishindo. Maana mwaka huu tunamuona tena engineer ashaanza kwenda Kongo, ndio kwanza anajipanga. Yaani ambie mtu amechukua ubingwa lakini bado unaona anazunguka, anaonekana kwamba kuna kitu anakitafuta. Lakini sisi bado tunaona kama tuna relax. Ndio kitu ambacho nakiona ndani ya Simba. Kwa hiyo mwaka kesho hali itazidi kuwa mbaya zaidi kuliko hii tulioiona mwaka huu.
Mchungaji.
Yeah. Kwa sababu ukiangalia Simba Sports Club tulioizoea kipindi kama hiki, kipindi cha marehemu Hans Poppe. Kwanza sasa hivi utamkuta hayupo. Tayari ashaanza kuzunguka kutafuta wachezaji. Lakini Simba wanasema wana scout, lakini scout yenyewe anaonekana kama scout hana lolote. Analeta watu ambao hawakustahili kuichezea Simba. Simba ni timu kubwa Afrika. Ilistahili lete watu wenye uzito kwa aina ya Simba Sports Club na kwa jina la Simba Sports Club. Pale kuna logo ya Simba, mbona watu hawataki kuitetea? Sisi inatuuma sana wanachama, lakini haina jinsi. Kwa nini sisi Yanga Afrika wanatugeuza wanavyotaka, wanatufunga wanavyotaka, ubingwa wanachukua wanavyotaka? Hii inaonyesha kabisa ni kwamba tunadhalilika.
Mara
Mbaya zaidi, nafasi ya pili yenyewe ni tia maji tia maji.
Azam wa moja.
Nafasi ya pili inabidi kweli tufanye kazi ya ziada, bila hivyo Azam tutapata fedheha kama tutashika nafasi ya tatu. Naomba rai viongozi waliopo wafanye juu chini, wachezaji watetee nembo ya Simba jamani. Tuweze tukashika nafasi ya tatu. Tukishika nafasi ya tatu itakuwa sio aibu. Mbaya zaidi itakuwa ni fedheha. Kwa hiyo naomba viongozi na wachezaji wa Simba wajitume, watetezi mechi zilizobaki, angalau tupate nafasi ya pili kuliko kudondoka nafasi ya tatu.
Ndio. Young Africans leo mabingwa rasmi wanaandaa gwaride sasa mchungaji.
Haina jinsi. Yanga lazima waandae gwaride, lazima waheshimiwe, ndio mabingwa wa nchi. Na mbaya zaidi Yanga wanachukua sasa msimu wa ngapi mfululizo? Msimu wa tatu mfululizo. Na sisi tupo. Hii ni fedheha, ina maana msimu mitatu unashindwa hata kujitafuta hata msimu mmoja. Hii ni mbaya sana na hii inatuuma sana. Na inaonekana kabisa Yanga mwaka kesho, mwaka unaofuata 23, 24, 25 Yanga watachukua ubingwa tena kwa sababu timu ni ile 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 inaongezewa tu. Sisi tunakuwa kama tunaanza upya. Wachezaji kuangalia wengi wamechoka ndani ya Simba. Rishafu itakayofanyika sio 2025, ni 2026. Mwaka mmoja kujipanga inakuwa ni ngumu sana. Huyu Yanga yeye ashajipanga. Safari anachofanya yeye anaongezea tu. Wale ambao wanaona kwamba kidogo labda wana delay delay, wanaleta wengine wanajazia. Sisi kama tunaanza upya. Kwa hiyo ubingwa wa 2025, 24 25 kwa Simba tena itakuwa ni mgumu sana. Labda sisi 2026. Labda na hivyo sasa tupate wachezaji ambao wanaweza kurecover ndani ya Simba Sports Club. Mbaya zaidi mimi nimeenda mbali. Watu wanasema eti Mgunda apewe timu. Mgunda hawezi kumpa timu kubwa kama Simba. Mgunda yeye bado atakuwa msaidizi. Yule ajitafute, tuone mechi kubwa ameshachezea, amesimamia kama kocha mkuu, timu kaipeleka robo finali au klabu bingwa Afrika. Ile robo finali amekuta ishatengenezwa. Hata hiyo juzi kuonekana anasema imeshinda, ashakuta ishatengenezwa kana Benchika. Lakini huwezi kumsifia Mgunda. Mgunda anastahili kuwepo kwenye timu kama za kina Coast, Prison, ndio timu anazostahili kuwa nazo, lakini sio Simba. Simba lazima atafute mtu ambaye amechukua ubingwa wa Afrika ama ameshafika nusu finali klabu bingwa Afrika. Mtu ambaye ana uzoefu na soka la Afrika ndio anastahili kuifundisha Simba. Lakini sio Mgunda. Mgunda hawezi kumwachia timu.
Mchungaji, tumemwona Mgunda katika mechi ambazo amekabidhiwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kocha Benchika kuondoka.
Simba inafanya vizuri
Amekuta iko kwenye motion tayari na wachezaji wazawa sio kwa wapate nafasi. Wamepewa nafasi wakaamua kujituma tu. Lakini sio kwamba eti kaja na jipya sana. Wachezaji wakina Chasambi ambao walikuwepo, hao wakina Barua walikuwepo, lakini wachezeshwa na kocha aliondoka Benchika. Walivyo yeye kaamua kuwachezesha. Kuwachezesha kwake wale wakaamua kujitetea. Yaani ile kuonyesha na sisi tuna kitu. Lakini sio kwamba amekuja na jipya ndani ya Simba. Hizo sio kweli. Simba bado wastahili, wanahitaji kutafuta kocha mkubwa ambaye anaweza kuiongoza Simba na aletewe watu. Benchika huwezi kumlaumu kwamba kaondoka Simba kwa sababu ya uwezo wake ni mdogo. Benchika kaondoka Simba kwa sababu hakuletewa watu ambao wanastahili kuchezea Simba na yeye kuwafundisha ili waweze kuleta matokeo. Haiwezekani mtu kama yule kachukua ubingwa wa Afrika karibu mara mbili mara tatu. Leo hii uje umwambie eti kiwango chake ni kidogo. Hapana, yule kaondoka Simba kwa sababu hakuletewa watu. Hata swala la kuambiwa eti anauguliwa, huwezi kuuguliwa benchi zima. Uuguliwa mpaka kocha msaidizi anauguliwa toka lini? Ni kwamba wale wameamua kuondoka walisituma ustaarabu wa maneno kama yale ili washabiki wa Simba wasipaniki. Hilo ndio lililotokea ndani ya Simba Sports Club.
ndio.
Yeah.
Mtani hivi sasa na furaha.
Wana furaha na wanastahili furaha kwa sababu si ndio mabingwa. Na gwaride lazima na ingetokea Simba labda ilikuwa na mechi na Yanga, ilikuwa lazima mstari wanyoshe Yanga wapite. Ilikuwa haina jinsi, lakini sasa bahati mbaya mechi zishaenda. Lakini mimi Yanga Afrika nawapongeza kwanza, naupongeza uongozi wa Yanga Afrika. Kitu alichofanya ule ni mfano. Kwa miaka mitatu mfululizo hawajatetereka, timu wanaongea lugha moja. Mbaya zaidi wachezaji nao wanaongea lugha moja, kocha anaongea lugha moja. Ni kuwapongeza Yanga Afrika. Kuna vitu ambavyo lazima vyote tujifunze kutoka Yanga. Watu wanasema tujifunze. Mtu anayefanya vizuri lazima ujifunze kwake. Wewe ambaye unafanya vibaya lazima ujifunze kwa mwenzako ili ujirekebishe. Sasa mwaka huu Yanga lazima wasifie. Utawasifia kwa wachezaji, kocha, benchi la ufundi pamoja na uongozi. Sasa engineer lazima umsifie. Kitu alichofanya amefanikiwa. Sisi tulichofanya tumefeli. Tena huu mwaka wa tatu mfululizo tunafeli. Kwa hiyo Yanga Afrika wanastahili pongezi na ubingwa waliochukua wanastahili pongezi Yanga Afrika, na wanastahili tena wanastahili hasa. Yanga Afrika walikuwa na timu bora sana mwaka huu. Tumeona kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, tumeona goli lao wamedhulumiwa, walistahili hata Yanga Afrika waende nusu finali. Yanga Afrika ilistahili kwenda nusu finali. Na mimi nakwambia Yanga Afrika angeenda nusu finali, finali angecheza. Hata ubingwa angechukua. Kwa aina ya timu iliyokuwepo Yanga Afrika na ucheze na aina ya mwalimu aliyekuwepo ndani ya Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga walistahili vyote, na mimi roho iliniuma kwa sababu mimi ni mtu wa mpira. Mimi ni tofauti nafikiria, mimi ni Simba damu. Ukisikia Simba ndo sisi. Lakini mtu anayefanya vizuri lazima umpe pongezi zake. Eti kwa sababu wewe uko Simba mtu anafanya vizuri utaonekana kituko. Yanga pasi wanapiga, unaona pasi zinapigwa. Yanga wanafurahisha mpaka jukwaa, magoli unaona Yanga wanafunga mpaka anafurahisha. Sasa utakataa eti kwa sababu mimi ni Simba? Wafia timu ndo wanakataa vitu kama hivyo. Lakini sisi watu wa mpira ukweli tunapenda kusema, ukiboronga tutakwambia, ukifanya vizuri tutakusifia. Kama Yanga Afrika tunavyowasifia mwaka huu.
Mchungaji, bingwa tayari kashajulikana. Kuna vita ya nafasi ya pili, Simba dhidi ya Azam. Namna ambavyo unavyotazama vikosi vyote viwili cha Azam na Simba, vipi?
Azam mimi hapa nafasi kubwa zaidi ya kushika nafasi ya pili. Nilitamani Simba ashinde. Sijui kama sijui kwa sababu zile mechi za kushinda Simba ndo wanatoa sare sasa. Ndio vituko vinavyokuja. Mfano kama mechi ya jana ile na Kagera, ibidi tushinde ndio tunatoa sare. Yanga Afrika nani Azam kampiga mtu tatu. Yaani maana yake kwamba sisi kama tuko serious hata hiyo nafasi ya pili. Na mimi ningetamani hata nafasi ya pili tuikose ili tujifunze.
Klabu bingwa msiende.
Kujifunza. Kuliko twende afu tuende kukatia aibu huko mbele. Afadhali mwaka huu ionekane Afrika Simba haipo kwenye klabu bingwa Afrika kuliko twende tuende kukatia aibu. Sasa utaenda na timu hii kwa sababu mwezi wa 8 mambo yanaanza tena. Timu yenyewe ndio hii hapo. Ndio maana nasema hivi, viongozi wa Simba wajitathmini. Wakiona Simba inawashinda wapishe watu wengine waje. Hii ni aibu, ni fedheha. Huu ni mwaka wa 3, tunaenda mwaka wa 4 sasa. Maana usajili wa mwaka huu ndio utakopi mwaka kesho kwamba una nini ulichosajili. Sasa mbaya zaidi kwamba hatuoni hata zile purukushani zenyewe. Mbaya zaidi tunasikia wachezaji wanaondoka. Huyu anaondoka, huyu anaenda wapi, huyu anaondoka anaenda wapi. Kwa hiyo mimi nawasihi viongozi wa Simba, kama wanaona imewashinda waachie waje watu wengine. Hata mimi kuiongoza Simba, nataka niongoze Simba tena na hamu kubwa, kwa sababu mimi ni mtu wa vitendo. Nataka niongoze Simba kwa vitendo, sio maneno mengi. Kwa sababu mimi kwanza ni msomi, nina akili, nina uwezo wa kufikiri, nina maarifa. Mbaya zaidi Mungu akanijalia chochote ninacho. Kwa hiyo Simba Sports Club ningeiongoza ingefika mbali zaidi. Kwa sababu mimi malengo yangu nataka Simba niongoze, ikichukua ubingwa na mimi naachia kazi, naachia ngazi kama mwenyekiti. Kwa sababu nataka niwe mwenyekiti wa Simba. Mangungu akitoka wakati wa uchaguzi kama utafika mimi nitagombea. Nataka nigombee niwe mwenyekiti wa Simba Sports Club ndani